Suala la Diamond Platnumz na baba yake mzazi limekuwa na mkanganyiko kwa muda mrefu, lakini ukweli kamili uliwekwa wazi na mama yake, Mama Dangote, Sanura Kassim Moge, mnamo Januari 2, 2021. Hapa kuna sababu kwa nini Diamond alifikia hatua ya kusema Mzee Abdul Juma si baba yake wa kumzaa. Moja. Ukweli wa biolojia. Baba halisi. Mama Dangote alieleza hadharani kuwa baba mzazi wa Diamond si Mzee Abdul Juma, bali ni mwanaume mwingine anayeitwa Salum Idi Nyange. Mama Diamond alifafanua kuwa alishika ujauzito wa Diamond akiwa kwenye mahusiano na Salum Nyange kabla ya kukutana na Mzee Abdul. Mbili. Sababu za Diamond kukataa. Diamond hakumkataa Mzee Abdul kwa chuki ya ghafla, bali ni kutokana na mambo yafuatayo. Kutafuta ukweli. Diamond alieleza kuwa alihitaji kujua asili yake halisi baada ya kuwepo kwa maneno ya chini kwa chini kwa miaka mingi ndani ya familia. Malezi. Diamond amewahi kueleza kuwa Mzee Abdul hakuwepo kikamilifu wakati yeye anakuwa na alipitia maisha magumu sana na mama yake. Hata hivyo, sababu kuu iliyomfanya aweke wazi kuwa si baba yake ni baada ya kupata uthibitisho wa kiukoo na biolojia. Tatu. Uhusiano wa Mzee Abdul na Diamond kwa sasa. Licha ya kujua kuwa si baba yake wa damu, Diamond amewahi kusema anamtambua Mzee Abdul kama mtu aliyemlea tangu akiwa tumboni hadi anazaliwa, kwa sababu Mzee Abdul aliamini Diamond ni wake. Diamond amekuwa akimsaidia kwa namna moja au nyingine, lakini kisheria na kiukoo sasa anatumia jina la Nasibu Abdul Juma kama jina la sanaa slash kitambulisho, huku akijua chimbuko lake ni kwa Salum Nyange. Jedwali la tofauti. Kipengele: Mzee Abdul Juma Salum Idi Nyange. Hadhi: aliyemlea, aliyedhaniwa kuwa baba, baba wa biolojia, damu. Hali ya sasa: yuko hai, alishafariki dunia. Inasikitisha kuwa Diamond alikuja kujua ukweli huu ukubwani, jambo ambalo liliibua hisia kali kwa mashabiki wengi waliozoea kumwona Mzee Abdul kama baba yake mzazi. Baada ya ukweli huo kuwekwa hadharani na Mama Dangote, upande wa Mzee Abdul Juma na ndugu zake ulipokea taarifa hizo kwa mshtuko, huzuni na hisia mseto. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwa upande wa familia hiyo. Moja. Mshtuko wa Mzee Abdul. Mzee Abdul alionekana kushtushwa sana na kauli ile. Katika mahojiano mbalimbali na vyombo vya habari nchini Tanzania, alieleza yafuatayo. Hakuamini. Alidai kuwa yeye ndiye aliyempeleka Mama Dangote kliniki wakati wa ujauzito na alimlea Diamond tangu utotoni akijua ni mwanawe. Maumivu ya kisaikolojia, alihisi ametumika na kutelekezwa baada ya Diamond kupata mafanikio, akiamini kuwa siri hiyo imetunzwa kwa miaka mingi ili kumnyima haki yake kama mzazi. Mbili. Msimamo wa Ricardo Momo. Hapa ndipo palikuwa na mkanganyiko mkubwa zaidi. Ricardo Momo, ambaye ni meneja katika lebo ya WCB na kaka wa Diamond, alithibitisha kuwa yeye na Diamond ni ndugu wa baba mmoja, yaani Salum Idi Nyange. Ricardo alieleza kuwa yeye alikuwa anajua ukweli huo kwa muda mrefu na Diamond alikuja kujua baadaye. Hii ilithibitisha kuwa Diamond na Ricardo ni ndugu wa damu. Tatu. Hasira za ndugu wa Mzee Abdul. Dada yake Mzee Abdul, shangazi wa Diamond kwa upande wa Mzee Abdul, alijitokeza na kukasirishwa sana na kitendo cha Mama Dangote. Alilaumu kuwa kitendo cha kumkana Mzee Abdul uzeeni ni udhalilishaji. Alisisitiza kuwa hata kama Diamond si mtoto wa damu, Mzee Abdul alitoa jina lake na malezi ya awali, hivyo alipaswa kuendelea kuheshimiwa kama baba. Nne. Kauli ya mwisho ya Mzee Abdul. Baada ya mvutano huo kuwa mkubwa, Mzee Abdul aliamua kunawa mikono. Alisema kuwa ikiwa familia imemkana, yeye hana nguvu ya kulazimisha undugu. Alijitenga kidogo na masuala ya Diamond na kusema anaendelea na maisha yake, huku akiwaomba Watanzania waache kumshambulia. Hali ya sasa ikoje? Licha ya ukweli huo kuwa nje, Diamond amekuwa akijaribu kuweka mambo sawa kwa upande wa kibinadamu. Mara nyingi amesisitiza kuwa hawezi kumchukia Mzee Abdul kwa sababu ndiye aliyekuwa naye wakati anaanza maisha. Mgogoro mwingi ulikuwa kati ya Mama Dangote na Mzee Abdul kutokana na historia yao ya zamani ya kutoelewana na madai ya Mzee Abdul kutomtunza Diamond alipokuwa mdogo. Je, ungependa nikufafanulie zaidi kuhusu asili ya baba halisi, Salum Idi Nyange, na jinsi Diamond alivyokutana na ndugu zake wa upande huo?